Bana semaji Ali Kamwe, mambo ni aje?
Mambo yako fresh bwana, niambie.
Okay. Bana, kikubwa zaidi tumeona kuna picha fulani ama katuni ya Masudi Kipanya ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi, lakini pia ameiposti mwenyewe, ikionekana kuna T5 2025.
Yeah.
Wengi wengi wakahusianisha na mliyofanya mwaka 2024 kwenye michezo na lakini pia 25.
25. Nimeiona bwana ile katuni, nimeiona. Unajua katuni za Masudi Kipanya zina tafakuri nyingi, lakini mimi nilivyoitazama tu, as long as ina tano, basi tano pekee ambayo watu wa mpira tunaikumbuka, na kwa sababu kaweka T pale, maana yake ni tundu tano ambazo Yanga tulimtoboa Simba, ndio zile zile shaka. Yaani picha ya kwanza ya mwana sports akishaona tu zile zile T tano, bila shaka atakumbuka tundu tano ambazo Yanga tulimtoboa Simba. Hiyo ni tafakuri ya kwanza ya kimichezo, lakini tafakuri ya pili ni kibunda ambacho Yanga tulikuwa tunapata kwenye michuano ya kimataifa kwenye kila goli la ushindi ambalo mama alikuwa anatoa. Kwa hiyo cha kwanza ukisikia T5 ni tundu tano, Yanga kamshona mnyama. La pili ni milioni 5 5 ambazo tulikuwa tunaziokota kwenye kila goli la ushindi ambalo tulikuwa tunafunga kwenye Champions League. Kwa mimi nafikiri tafakuri yangu mimi imeishia hapo. Sijui wengine wataonaje.
Okay, ilikuwa ni mwendo ni ule ule wa kutambiana. Tumeona yeye amechora kilichotokea nyinyi katika michuano ile ya Kafu, amechora nyuma ya gari.
Yeah.
Labda nanyi tambo zenu zinaendelea katika mtindo huu.
Sisi tuna aina yetu ya tambo, na hata wao ukiwaangalia ni watu ambao wanachukua kwenye mawazo yetu na wao wanajaribu kufanya.
Hii itaendelea mpaka lini sasa?
Ya.
Hii ya tumeona kwenye katuni. Kuna matukio mengine yataendelea hivi ama tusubirie kitu kinakuja?
Yanaendelea na kuna jambo kubwa linakuja hapa tarehe 31 ya mwezi huu. Kwa watu wawe na subra, kama wana hamu ya kujua vitu vingine vinavyoendelea, tarehe 31 Serena Hotel pale.